Turejee hapa jijini ambapo wakazi wenye hamaki katika mtaa wa Biafra, eneobunge la Kamukunji, kaunti ya Nairobi, wanashinikiza warejeshewe umeme mara moja ili waweze kukabiliana na utovu wa usalama katika eneo hilo. Wakazi hao waliofanya maandamano ya amani walikosoa kampuni ya Kenya Power kwa kukawia kuweka transformer nyingine mahali pa ile iliyoharibika wiki moja iliyopita, licha ya rais kuagiza umeme urejeshwe katika eneo hilo. Wakazi hao sasa wanahimiza vitengo husika kuchukua hatua zifaazo.
Huu ni mtaa wa Biafra katika eneobunge la Kamukunji, kaunti ya Nairobi. Wakazi wamesalia gizani kwa siku kadhaa kutokana na ukosefu wa umeme. Wakazi hao wanalalamika kuwa ukosefu wa umeme mtaani Biafra umehujumu biashara zao na kuchochea utovu wa usalama.
Tayari hapa mtaani tumekimbizwa na nyundo kutuibia. Leo wametukimbiza na nyundo, siku nyingine rape cases zitatokea. Unaona?
Ndio nikapatana nao vijana walikuwa wanataka kunivuta bag, lakini sasa ilikuwa imekaa hivi. Sasa vile walipoivuta nikaanguka chini. Walikuwa wengi, hata zaidi ya 10 walikuwa wengi.
Wakazi hao waliofanya maandamano ya amani walikashifu kampuni ya Kenya Power kwa kukawia kuweka transformer nyingine mahali pa ile iliyoharibika wiki moja iliyopita, licha ya rais kuagiza umeme urejeshwe mara moja.
Rais alikuja hapa akasema rudisheni stima, mwenye ambaye halipi mnamjua na mwenye analipa mnamjua. Why are you penalizing everyone?
Hatujui kwa sababu gani watu wa Power hawa kwanza kwa kaidi amri ya rais. Tafadhali to appeal tena kwa rais wetu, tuomba jambo hili aone limetekelezwa ili tuanze kupata stima kama kawaida.
Wakazi hao walioghadhabika walalamika kuwa baadhi ya watu wanatumia fursa ya kuwepo kwa giza kutekeleza uhalifu katika eneo hilo.
Kwa sababu sasa kama hakuna stima hapa nje, ukikutana na mtu hata utajua umekutana na nani.
Wanadai kuwa wamewasilisha malalamiko kwa kampuni ya Kenya Power ila haijawapa sikio.
Kuanzia Thursday nimekuwa nikipiga simu customer care KPLC and they gave me a reference number. They keep saying they are sending someone. Is customer care KPLC really reliable to us common wananchi?
Wanasema kuna pesa yatakiwa ichangwe. Tukiuliza hii pesa yatakiwa ichangwe vipi, hatuelezi yatakiwa ichangwe vipi. Tukijaribu kuconfirm hakuna mtu anatueleza, lakini tunaambiwa kuna pesa yatakikana.
Inakaa corruption. Corruption iko, security ya power is compromised.
Sasa wanataka vitengo husika kuchukua hatua zinazofaa.